Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adam Hussein. Israel inaendelea kunyakua maelfu ya ekari katika ardhi za Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi. Israel yenyakua maelfu ya ekari za Wapalestina katika eneo hilo ni kutokana na mamlaka za utawala wa nchi hiyo kutoa maelfu ya ekari za ardhi za Wapalestina katikati mwa Ukingo wa Magharibi mwa mto Jordan unaokaliwa kwa mabavu ili kujenga kile kinachoitwa njia ya usalama kuzunguka vitongoji haramu vya Wazayuni kinyume cha sheria za kimataifa na maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Tume ya kupinga ukoloni wa ujenzi wa vitongoji vya walowezi wa Israel ilitangaza mnamo Jumatano kuwa maafisa wa Israel wametoa ardhi yenye ukubwa wa ekari 3791 katika mji wa Al-Bireh kwa ajili ya ujenzi wa barabara yenye urefu wa mita 3835. Njia hii imezunguka eneo la kitongoji cha walowezi cha Psagot lililoko kwenye ardhi ya Jabal al-Tawel upande wa mashariki wa mji wa Al-Bireh. Barabara hiyo kimsingi inaunda eneo jipya la kinga kuzunguka makazi hayo na hivyo kuzuia Wapalestina kufikia kwenye ardhi yao iliyo karibu na eneo la makazi hayo na barabara yenyewe. Vipimo vya awali kutoka kwenye ramani vinaonyesha kuwa agizo la kijeshi pamoja na eneo lililotwaliwa vinawazuia Wapalestina kufikia kwenye zaidi ya takribani ekari 94 katika eneo lililopo kati ya majengo ya makazi ya walowezi wa Israel na njia iliyoainishwa kwa mujibu wa agizo hilo la kijeshi la Israel. Mwezi Machi mwaka huu, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA lilitangaza kuwa uvamizi wa Israel katika Ukingo wa Magharibi umesababisha uhamiaji mkubwa wa watu ambao haujawahi kushuhudiwa tangu vita vya mwaka 1967 vilivyosababisha kukaliwa kwa mabavu ardhi ya Wapalestina. Mgogoro wa ardhi kati ya Palestina na Israel ni wa muda mrefu. Mgogoro huu umesababisha vita vya Israel na Palestina kwa muda mrefu na hata katika vita vya hivi karibuni vya mwaka 2023 ambapo kundi la wapiganaji la Hamas pamoja na makundi mengine yalifanya mashambulizi dhidi ya Israel ni kutokana na namna ambavyo Israel imekuwa ikiendeleza ubabe katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, ikiteka maeneo ya Wapalestina, jambo ambalo kwa Wapalestina lilikuwa ni jambo lisilokubalika. Hata hivyo, bado mamlaka za Israel zimekuwa zikiunga mkono mpango wa utekaji wa maeneo ya Wapalestina katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Ukingo wa Magharibi mwa mto Jordan. Kadhalika, Israel inatumia ubabe si tu katika Ukingo wa Magharibi, hata katika ukanda wa Gaza. Imechora mstari wa njano ambao miongoni mwa maeneo makubwa ni maeneo ya Wapalestina. Kadhalika si huko Palestina tu, lakini ukiangalia katika maeneo mengine ulimwenguni ikiwa ni pamoja na huko Syria, imeteka maeneo na tayari imeshajenga, na maeneo hayo ni pamoja na katika milima ya Golan huko nchini Syria. Hata upande wa Lebanon kadhalika, na kuko hivyo hivyo baadhi ya maeneo yamekuwa yakitekwa, huku kundi la wapiganaji la Hezbollah likipambana kutetea ardhi ya Lebanon ambayo baadhi ya maeneo yake yametwaliwa na Israel kibabe. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ujue nini kinajiri duniani.